His nature na bado. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakika wacheni tuendelee na kujiachilia kwake. Upendo wake ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tusisahau upendo wa Mungu ni wa ajabu. Amen. Usije ukasahau wewe katika maisha yako, katika kuenenda, katika kurudi, katika chochote unapitia, mahali popote unaingia, wherever you unaona ni kama uko stranded, ni kama uko upweke, just always remember upendo wa Mungu Baba kwako ni wa ajabu. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiangalie upendo wa mtu kwako, usiangalie upendo wa mwenzako kwako, usiangalie upendo wa umati kwako, angalia upendo wake Jehova God kwako. Amen. Maana anasema ni upendo wa ajabu ametupenda nao. We should never forget that. Praise the name of the Lord. Kwa sababu sisi huwa na hiyo makosa ya kuto kukumbuka hivyo. Amen. Wacheni tuelewe na tujue ni kutupenda alitupenda, ndio akapeana mwana wake wa pekee, upendo ambaye huwezi ulinganisha na chochote kile. Amen. Hivyo ndio anataka tuendelee na kukumbuka, tusisahau, because we tend to forget, na kwa sababu ya kusahau kwetu mambo mengi hutukuta, mambo mengi hutuweza, mambo mengi hutuvamia, maana sisi tend kusahau huo upendo. Upendo wa Mungu sio kama wa mwanadamu, sio kama wa mpenziwe, sio kama ya hiyo mapenzi ambayo tunatafuta kwa mwanadamu. Ni upendo ambaye hautokagi juu yako. Bwana asifiwe. Let me tell you one thing, wana wa Mungu, sisi ndio umuondokea. Upendo wake huwa hautoki juu yako. Amen. Even one time upendo wake huwa hujaondoka. Haleluya. Unaweza angalia mtu useme huyu amekosa, ameanguka, amerudi nyuma, anafanya haya na haya. To you, ukiwa mwanadamu unaweza ona Mungu amemuondokea, Mungu amemchukia, Mungu amempindukia. But unajua upendo wake hauondokani. Bwana asifiwe. Wewe ndio huo umempindukia, wewe ndio huo umemuondokea, bado huwa amesimama pale na upendo wake, bado huwa amekungoja na upendo wake. Bwana asifiwe. So let us never forget, haleluya, ya kwamba upendo wake ni everlasting, na ni kwa sababu ya huo upendo akatuma mwana wake wa pekee. Akili yetu kujua kwetu ndio imefanya tuondoke kwake, but his love is everlasting. Amen. Bwana asifiwe. Because of time, let us just share a few words with today. Tusikie vile Bwana ananena nasi, huyo Mungu ambaye alitupenda. Haleluya. Kumbuka aliumba mwanadamu Adam, kaanguka mtihani, kapotea njia, yeye mwenyewe akaja na akaturudisha. Na tukiangalia zamani kule alitembea na wanadamu wake, na alipokuja akaongea na wale wa zamani, aliwapatia amri, akawaambia vile wafanye, akawaambia vile watakuwa wakitenda ili wawe wakija mbele yake. Bwana asifiwe. Why? Because yeye ametupenda. Na kwa hivyo wale alikuwa amewaagizia ama mbali ya Israeli, alikuwa amewaambia vile watakuwa akija kwake because ya ule upendo. But kwa sababu palikuwa na dhambi, palikuwa na utengano katikati yeye na wanadamu, palikuwa na yeye kuwaelezea vile watakuwa wakija kwake. Amen. Bwana asifiwe. So Mungu alikuwa ametengeneza agano katikati yake na watu wake. Amen. The covenant ya kwamba mkija tufanye hivi, mkija hivi, mimi nitasikia ombi, mimi nitawaponya, mimi nitawatendea. Pakawa pana hiyo agano, kirikaniro ya Mungu na wanadamu, ya Mungu na mbari yake ambaye alikuwa amejichagulia. Praise the name of the Lord. Na akawa anatembea nao na akawa akitii ama akiheshimu ile agano ambaye alikuwa ameagana na wao. Praise the name of the Lord. So each time walipokuwa wakirudi kwake, kulingana na lile agano ambao aliagana na wao, kulingana na vile alikuwa amenena, akasema Ombi lao na alikuwa akiwapatia jibu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So wana wa Bwana, huyo Mungu ambaye aliagizana nambari ya Israeli na akatembea kulingana na agano lake na wao, huyo Mungu bado ndio sisi huwa tunamuita leo. Hakubadilika nambari ya Israeli, hakubadilika na wakati ule wa agano lile la zamani. Amen. Hakubadilika akawa Mungu mwingine mpya ambaye ya kwamba nasi there is something different. No. Kile alifanya ni kuweka, aliweka nguvu zaidi. Praise the name of the Lord. I want us to look at the word a bit. Let us look at Hebrews, Waibrania 8. Tushasoma hili neno. Bwana asifiwe. Let us look at Hebrews 8. You know, ni vema wana wa Bwana tukiendelea sometimes na kuangalianga neno la Bwana vile lilivyo. Bwana asifiwe. Na kulielewa vile lilivyo na kusimama na neno vile vile lilivyo na vile ameongea. Tukiangalia Waibrania 8. Okay, let's start from the beginning. Wewe tuanzie tu hapo mwanzo, nitafika mahali nitaanza kunena nani mahali nataka kuanzia. Just
Rĩu-rĩ, ha ũhoro wa maũndũ macio twamwĩra, ũndũ ũrĩa wĩ bata makĩria nĩ ũyũ, atĩ nĩtũrĩ na mũthĩnjĩri-Ngai mũnene ũtariĩ o ũguo, nake nĩaikarĩte thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa ũrĩa mwene ũkaru wĩ kũrĩa igũrũ.
Yes. Yes.
Nake nĩ mũtungatĩri wa handũ harĩa hatheru na wa gĩikaro kĩrĩa kĩa ma, o kĩrĩa gĩakirwo nĩ Mwathani na ti mũndũ.
Yes. Yes. Mm-hmm.
No rĩrĩ, mũthĩnjĩri-Ngai mũnene o wothe nĩatuagwo wa kũrutagĩra Ngai maruta ma magongona, na tondũ wa ũguo ũcio nake no nginya akorwo ena kĩndũ gĩa kũruta.
Mm. Yes. Yes.
Nake angĩrĩ gũkũ thĩ-rĩ, ndangĩtuĩka mũthĩnjĩri-Ngai ona atĩa, kuona atĩ nĩ kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa marutagĩra Ngai maruta o marĩa mathanĩtwo watho-inĩ.
Mm.
Acio-rĩ, ũndũ ũrĩa matungatagĩra no mũhianĩre wa maũndũ ma igũrũ o na kĩĩruru kĩamo, o ta ũrĩa Musa aataarirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aitĩkire gwaka gĩikaro kĩrĩa, amu nĩerirwo atĩrĩ, menyerera atĩ ũthondeke indo ciothe ũkĩihananagia na mũhianĩre ũrĩa wonirio kĩrĩma-inĩ.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Ĩndĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũyũ nĩagĩte na ũtungati mwega makĩria ũkĩrĩte ũcio wa tene, kũringana na ũrĩa atuĩkĩte mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩega kũrĩ kĩrĩa gĩa tene, o kĩrĩa kĩrĩkanĩire na ciĩranĩro njega kũrĩ iria cia tene.
Mm-hmm. Yeah.
Nĩ ũndũ-rĩ, kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere kĩngĩakorirwo gĩtarĩ na ihĩtia, gũtingĩagĩcokire kũgĩa na bata wa kĩngĩ gĩa kerĩ.
Mm-hmm. Mm. Simamia hapo. Hebu tusomee brother kwa Kiswahili.
Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili: Tunaye kuhani mkuu wa namna hii,
Mm-hmm. Kwa hivyo neno sasa tunayeambiwa neno lililo kuu ni namna hii. For us now. Kwa sisi wakati huu. Si ule wakati. Kwa wewe wakati huu. Amen. Jiweke hapo ujue ni wewe unaambiwa. Neno nao lililo muhimu ni namna hii. Tuendelee.
Tunaye kuhani mkuu wa namna hii,
Tunaye kuhani mkuu wa namna hii. So uelewe wewe una kuhani mkuu. Tuendelee.
aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni,
Kwa hivyo kuhani wako unaye anayeketi wapi? Mkono wa kuume wa kiti chake cha enzi pale mbinguni. Tuendelee.
mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, si mwanadamu.
Bwana asifiwe. Wa wapi? Mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli. So unaambiwa na Bwana siku ya leo, wewe uko na kuhani mkuu, wewe na mũtungatĩri mũnene, he is there. Na mahali amekaa si kwa hema ambayo imetengenezwa na mwanadamu, si kwa hema kama hii ambayo Amen. Kunaye mkuu zaidi ambaye yupo na hayupo pahali pametengenezwa na mwanadamu. Tunaendelea kuambiwa nini? Ambaye Bwana aliweka wala si mwanadamu. Haleluya. So tutoke kwa hii nyumba saa ingine tukikumbuka. Sometimes tuna weakness, ndio kama wanadamu kufocus kwa jambo ambalo tunaona. Wale walikuwa na hema na walikuwa wakienda pale na wakiona na kile ambacho kilikuwa kikitendwa, damu ikimiminiwa kila mahali, wengine wakipakwa kwa sikio, kwa toe na kwa right toe na kwa right thumb. Haleluya. Na ingine zinapakwa all over. Walikuwa wakitoka pale with all the confidence, tumae maya mwathani, tumetoka kwa wapi? Kwa hekalu, kwa hema ya Bwana. So wakienda pale, mtu alikuanga akijisikia ni mtheru. Haleluya, ni mtakatifu. Na unajua hiyo ndio weakness ambayo wanadamu tuko nayo, because tunataka kitu ambacho utaguza saa hiyo hiyo uguzane nayo ndio usikie yes. Na ndio unaona kuko na tricks na mambo mengi because ya hiyo, because all we know is nifanye, nishike, niguze, nione. But for this hour, hii wakati tulipo, tunaambiwa jambo ingine. Amen. Bwana asifiwe. Tunaendelea na kuambiwa nini? Hebu soma.
Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu.
Kila kuhani mkuu huwa pale atoe vipawa na dhabihu. That's what bishop does. Yeye ile mambo amepewa afanye ndio atafanya. Atafanya ile tuliambiwa fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Atainua mkate aseme chukueni mle, huu ni mwili wangu nilioutoa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Si anafanyaga hivyo? Because hiyo ndio kazi amepewa hapa as a priest in this place, awe akifanya yale. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa every high priest is ordained to offer gifts and sacrifice. Nini? Hebu endelea.
Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa.
Bwana asifiwe. So it is of necessity that this man has something also to offer. Kwa hivyo huyo mwenye kufanya ile kazi anafanya kulingana na vile ameagiziwa afanye, anafanya kulingana na vile inatakiwa ifanye. Amen. Ule ambaye tunamuona hapa duniani ama ule ambaye alionwa na wale wa zamani pale duniani. Bwana asifiwe. Ule ambaye alikuwa akionekana kina Aaron. Bwana asifiwe. Walikuwa wakitenda hayo because that was what walikuwa wameambiwa wawe wakitenda. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani. Maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria.
Bwana asifiwe. Na kwa hivyo tunaambiwa huyo ambaye tuko naye, our high priest, kuhani wetu mkuu, angelikuwa hapa duniani, That particular time hata walikuwa anakuja kumuuliza maswali, si ndio? So hangekuwa high priest huyo ambaye tunaambiwa tuko naye siku ya leo. Hata walikuwa anakuja kumchunguza anafanya nini na anafanya kwa nini, kwa sababu hiyo haikuwa kazi yake. Hakuwa katika ile laini ya kuhani. Bwana asifiwe. So it was not his work, hangefanya. So tunaambiwa angelikuwa hapa, hiyo kazi hangelikuwa akifanya. Bwana asifiwe. Hallelujah. For if he were on earth, he should not be a priest, seeing that there are priests that offer gifts according to the law. So wale walifanya kazi kulingana na amri na sheria ambaye Moses na wale walipewa wawe wakifuata. Amen. So pale Yesu angekuwa, hakuna mahali kama hapo angekuja karibu. Na ndio tulikuwa tunaona Wafarisayo na Wasadukayo wakija kumuuliza maswali. Nani amekupatia hii ruhusa? In fact walirudi wakauliza kina Petro. Petro aliposhikwa na akatukwa aliulizwa, nani amekupatia amri ya kufanya hiyo kazi? Na waliposhikwa na Petro na kuogopa wakatandika Petro na kumwambia enda na usijaribu kufanya hiyo kazi tena. But good old Peter, jiwe ambaye aliambiwa ya kwamba hatatingizwa hata na milango ya kwa shetani, akawaambia sawa, mmeniambia hivyo, lakini nyinyi jiulizeni nyinyi wenyewe, ni nyinyi nitatii ama ni mwenye kunituma? Haleluya, Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So tunaambiwa hapa huyo kuhani mkuu ambaye tuko naye, aliye kuhani mkuu wako wewe, angelikuwa hapo hangekubalishwa according to
Watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hayo yote ambayo yalifanywa, hayo yote ambayo Wasadukayo na Wafarisayo walikuwa wameona, hayo yote yalikuwa akifanywa na wale high priest ama kuhani wale wakuu walikuwepo. Hiyo tunaambiwa ilikuwa just mfano wa hili jambo ambalo sasa tuko nalo leo. Amen. It was an example. Wale mũhianĩre wa ũndũ ũrĩa rĩu twĩ naguo, no we ndũrĩ wamenya kĩrĩa wĩ nakĩo. Bwana asifiwe. Wengi wetu hatujaelewa na tujajua nini tuko nacho. But tazama, hii ilikuwa ni mfano. Amen. Bwana asifiwe. Tunaambiwa huwa. Then, tuendelee.
Watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema.
Yes.
Maana asema, angalia, ukavifanye vitu vyote kwa mfano ulioonyeshwa katika mlima.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile walikuwa nayo wale wana wa Israeli ilikuwa ni mfano. Hallelujah. Let us continue.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Bwana asifiwe. Because tunaambiwa, but now he has obtained a more excellent ministry, by how much also he is the mediator of a better covenant. Kwa hivyo lile agano tunaambiwa lingalikuwa liko sawa, lile ambao walitembea nao wale wa kwanza, lingalikuwa halina makosa, bado ndio tungekuwa tunafanya leo. Amen. But Bwana aliona lina dosari, na ndio akatengeza lingine, akaja na lingine. Better promise was established upon better promises. But ole wetu, do you know, by the way, mpaka waleo kuna watu wengi sana bado hutoa ile sadaka kama ile ile. Kuna wale hata machinjo lazima. But some of them are even churches. Bwana asifiwe. Kuna wengine wana hizo imani ya vitu kama hivyo na watafanya. But look, inawapeleka how far? Hallelujah. Tunaambiwa ingalikuwa haikuwa na dosari, bado ingekuwa tunafanya yale yale ambayo alikuwa amewaagizia wale wafanye. Lakini tunaambiwa hapana. He established a better one with better promises. Ahadi zaidi, ahadi kuu, ahadi za ajabu. Praise the name of the Lord. Ahadi ambayo wewe mwenyewe huwezi fikiria. Bwana asifiwe. Hallelujah. Just read number 7 tusikie kwanza. Endelea.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu,
Kama la kwanza halingelikuwa halina upungufu, if it had no fault in it. Yes.
nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
Kwa hivyo hakungekuwa na replacement. But there was weakness in it. Hallelujah. There was a fault in it. Why? Because it is a man who is doing it. Ni mwanadamu. Na mwanadamu hakuna siku ashawahi kuwa perfect. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hakuna. Hakuna. Bwana asifiwe. There is none. None that is righteous. No, not one. Bwana asifiwe. Hakuna hata mmoja mtakatifu. Hakuna hata mmoja wafi. Hakuna hata mmoja angeweza kukamilisha kile Bwana alitaka kikamilike. Praise the name of the Lord. So tunaambiwa nini? Number 8.
Ĩndĩ Ngai nĩekuonania ihĩtia rĩao akamera ũũ: Atĩrĩrĩ, matukũ nĩmagoka, ũguo nĩguo Mwathani oiga, marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli na nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka gĩa kĩrĩa ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, Nĩ ũndũ matiigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu, na niĩ ngĩaga kũmatindĩrĩra, ũguo nĩguo Mwathani oiga.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Look at it, children of God. Hii ahadi ambaye Bwana anaongea kuhusu, I mean hii covenant, is it ahadi? Hii covenant, kĩrĩkanĩro. Bwana anasema ile haikuperfectisha, haikuweza kukamilisha kile alitaka. And when you look at it, wanadamu ndio walikuwa involved. Tunaambiwa ya kwamba wakitenda hii dhambi, ulete hii kondoo, ulete njiwa, ulete hii ng'ombe, ulete hii, na watu wamemaliza, wakienda zao bado walikuwa wanarudi kwa dhambi. Saa ingine hata walikuwa hawajaenda mbali, so ilikuwa sometimes maybe a year tena warudi wabembeleze Mungu. Bwana asifiwe. Hallelujah. So it was up to God kuangalia na huruma zake, because surely mtu ni ule ule. Amen. Mwanadamu. Hallelujah. Hii covenant yake ya mbeleni ukiangalia, most of the time kama kungekuwa mtu ni msick, ni mgonjwa, itabidi saa ingine kama ni nabii mahali fulani aende atafutwe ama aulizwe swali. Haleluya. Ndio sasa nabii aje ndio aweze kuuliza Mungu, huyu ni vipi, ataishi ama atakufa? Haleluya. Kama ni adui, ilibidi washikane waende vita na ni warudi kwa Mungu waulize swali, tutashinda ama ni vipi tutashindwa? Bwana asifiwe. Haleluya. So there was a bit of unshakiness. Hello? Kulikuwa na kutingika, na ndio unaona ilibidi most of the time pawe na kuhani karibu, pawe na mtu ambaye atawaendea kwa Mungu. Amen. Pawe na mtu atakayewaombea, kuwe na mtu ambaye atakayebisha kwa Mungu on their behalf. Hello? So Bwana akaona hii agano is weak, is not perfect. And when you think of it, surely it is weak. It was weak. Because siku ya leo, wana wa Bwana, wakati ambapo sisi tumekutana hapa kama vile alisema tuwe tukikutana tunawekana nguvu. Hatukukutana hapa ili utolewe sadaka ya dhambi zako. Amen. Hatukukutana hapa ili wewe ubembelezewe Mungu akusikie. Tumekuja hapa kumshukuru. Amen. Kumrudishia shukrani. Na ndipo alisema tuwe tukikuja hivyo kwa nyumba yake with thanksgiving. Amen. Bwana asifiwe. Look at it this way. Hii ya zamani ilikuwa ni kutolewa dhabihu. Hii ya siku ya leo ni wewe mwenyewe utoe dhabihu yako personally. Amen. Wewe ukiamini, Bwana ametuambia, na yule atakaye amini, because amesema pale ya kwamba yeye alitoa dhabihu moja ya kutosha. Tukarudi pale katika Isaiah 53, tunaambiwa ya kwamba hata yeye atachukua. I think that's Isaiah 53. Let's go back to Isaiah 53 kidogo tu. Hebu soma 5, I think. Just read 5, see what it tells us. You're there already. What is it telling us?
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Eh?
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Yes. Oh, hallelujah. Hebu soma kwa Kikuyu.
No rĩrĩ, atihirio Nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ.
Ehe.
Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe naguo,
Ehe.
sorry, gwatũmire tũgĩe na ũiguano, nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa aahũrirwo.
Ehe. Look, look, look. Hii ni ya Isaia alifunuliwa. Na tukienda kwa maandiko, as vile tumeongea kuhusu tukila mkate, sisi hukumbuka haya. Hebu ona hili Agano Jipya ambalo Isaia alikuwa already anafundishwa. Ati anatuambia nini? Hebu soma kwa Kiswahili tena. 5.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Agano la huyu, agano lako la yeye ambaye ni kuhani wetu, ambaye amekaa the right hand side, ambaye ni agano jipya lako wewe. Hello, are you hearing? Agano ni la nani? Agano ni la nani? Langu. Agano ni la nani? Mimi nitajijibu kwa sababu na mimi najua ni langu. Agano ni la nani? Haleluya. Bwana asifiwe. Because surely nisipojishikia kile kilicho changu, sijui nani atanishikia. And the problem is sisi hutaka kushikiwa. Na yeye anataka wewe ujishikie hili agano. Amen? Si ushikiwe na mtu mwingine. Weakness yetu ni kushikiwa. Na ndio yeye husema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, tukumbukange haya. Bwana asifiwe. Ya kwamba hili ni agano jipya. Chukueni mwili wangu. Agano jipya. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ukumbusho wa nini? Wa hili agano. Praise the name of the Lord. Ya kwamba alifanya nini? Soma.
alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu. Stop there. Kwa hivyo kwa sababu ya makosa yako wewe alijeruhiwa. Sasa hakuna lile agano lilikuwako zamani ambalo lazima kuhani angeketi pale afanye ile kazi. Huyu kuhani wetu already alitoa ile kazi ambayo ilikuwa inafanywa na wale wa zamani na akamaliza na akasema it is finished, akaenda akaketi on the right hand side. Amen. Bwana asifiwe. Akasema it is finished pale msalabani. What did he say was finished? Hiyo kazi ambayo kuhani wale wa zamani wakuu walikuwa wakitenda, hii ambayo tumeona palikuwa na kuhani wale walisimamisha na kutenda sacrifices za ile agano ambayo ilikuwa kuukuu, ile ilikuwako pale zamani. They did it. Lakini sasa tunaambiwa this new kuhani ambaye ameketi pale na ndio kuhani wako na wako na wako wewe, this is what he did. Haleluya. Huyu kuhani wetu akawa ni kuhani, at the same time akawa yeye ni kondoo. Bwana asifiwe. Akawa yeye ni nini? Kondoo. So tunaambiwa agano lili jipya alifanya nini? Akajeruhiwa kwa ajili ya nini?
alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Kwa makosa yetu. Halo, kwa makosa ya nani? Kama yangu. Bwana asifiwe. Kwa makosa ya nani? Haleluya. Wacheni tuwe tunakumbuka mara nyingi. Sometimes yes, sisi huenda away. It's good we go away with the gospel, nice. Na tuna enjoy and we want to hear very, we say a powerful message and a deep message on the other side. But can we go back to the simplicity? Simple. Amen. Twendeni sisi leo hapo hapo ambaye ni simple. Tudipe hapo, tuingie hapo, because hapo ndio mwanzo wa ushindi wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ambaye unajiona wewe ni mwenye dhambi, mimi ambaye ninajiona mimi ni mwenye dhambi, mimi ambaye unanitazama unaona dhambi zangu, because sometimes sisi utazamana na tunaona dhambi ya mwingine, si ndio? Na tunalikera hiyo dhambi ya mtu, tuna shida tumepata. Bwana aliona hayo yote. Praise the name of the Lord. Na akafanya nini?
alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Akachapwa kwa sababu ya makosa yetu. Haleluya. Na akarudi akafanya nini?
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Kwa sababu ya maovu, unasikia maovu maretwa matwe na Gikuyu.
Nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, o na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ.
Mahĩtia ake nĩ ũndũ wa waganu kũhehenjwo proper. Bwana asifiwe. Hallelujah. So he knew it all. Alijua. Na ndio tunaambiwa ya kwamba there is a new covenant. Na huyu high priest wa hii agano mpya, wacha ile ya zile ambazo walikuwa na chini. Unaona watu walikuwa na kazi. Unajua walikuwa na kazi mingi sana. Hebu imagine kaa leo kutoka saa hizi mnaingia hapa, bishop angekuwa ni kazi. Unajua na Mungu kila mtu nikarire mũno ũcio nĩaikaririe neo yake. Niĩ ndĩrĩgĩtinda gũkũ na nĩguo igambire. Una imagine hivyo ndio kungekuwa huku nje. Pita huko mkizichezi. Choka chokia inakuu. Hiyo ndio ingekuwa kazi yenu huko, kukimbiza hizo mbuzi kuambia hapana ngojeni hatujamaliza.
Na kila mtu na hatia yake.
Na kila mtu na hatia yake. Akwambie nilifanya hii na hii ndio nimeleta jiwa zingine. Hallelujah. Are you seeing it? Hebu fikiria hivyo ndio kulikuwa. Unajua si wana hii kama upuzi. Tunaipuuza. But those people of old knew the seriousness of this thing. Bwana asifiwe. Hao wa zamani walijua. Wale walipitia hao high priest walielewa ugumu wa kusamehewa. Kabla mtu asamehewe alikuwa amepelekeshwa. Wewe unaanza teleza saa hivi leo tuambia tunateleza tunaamka siku huyu msamaha msamaha. Si ndio? Mtu kwa saa hizi ukienda tena una baba msamaha msamaha haraka umerudi. That is those who fear, because a lot of us again hatuogopi God. Haya, kwa ajili ya mabaya akachibuliwa akatandikwa hiyo yote. Tuendelee.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Oh, haleluya. Adhabu ya nini? Ya amani yetu. Hebu soma kwa Kikuyu.
Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩguo wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa wahũrirwo.
Kũhũrwo. Ndĩrenda hau ha kũhũrwo kwanza. Hau ha kũhũrwo no ndĩrenda kwanza.
Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo.
Haleluya. Hebu soma tena kwa Kiswahili.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu ya amani yako, amani yetu iko juu yake. Alafu ukubalishe mtu akunyang'anya amani, na anaenda anasema my peace, amani yangu kama ile haipeani na wanadamu ndio ninawaachia. Kwa nini alifanya hivyo? Maana alipigwa akatolewa amani yote yetu, akanyang'anywa amani yeye, akanyang'anywa kila kitu, akanyang'anywa raha, akanyang'anywa kicheko, akabebeshwa hizo zote. Akasema ule atakayeamini, amani yangu nimewaachia. Sio amani kama inayopeanwa na mwanadamu, lakini amani itokaye kwangu. Haleluya. Alichibuliwa akabeba hayo yote. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Nimekataa amani yangu kuchukuliwa na yoyote. Wewe ukipeana yako ni shauri yako. Mi yangu ilinunuliwa ghorofa. Amen. Kwa hivyo nitacheka hata wengine wakiwa wamefuna wameng'aa, mimi nacheka. Why? Because he purchased my peace. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I have it. I have it. Anaendelea na kusema nini?
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Huyu amesema nini?
Na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo.
Kwa kupigwa kwake tunafanya nini?
Sisi tumepona.
Tumepona. Na unajua haya yote ni nani amefanya? The high priest. Kuhani mkuu. Na kuhani mkuu ameketi pale karibu na dhabihu. Haleluya. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So children of God, kama huyu high priest, Agano Jipya ndio hii. Kwa tumeambiwa, for if that first covenant had been faultless, then should no place have been sought for the second. Namba 8 anatuambia ni tulikuwa kwa Waebrania 8:8.
Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku zile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Soma namba 10 inasema nini?
Amu rĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, ũguo nĩguo Mwathani oiga. Nĩ gwĩkĩra ngekĩra mawatho makwa thĩinĩ wa meciria mao, na ningĩ ndĩmandĩke ngoro-inĩ ciao. Na niĩ nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa. Nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o na kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ, ũmĩrania ngoro na Mwathani, nĩgũkorwo andũ othe nĩmagakorwo mamenyete, kuma o ũrĩa mũnyinyi wao gwata ũrĩa mũnene, nĩ ũndũ nĩngamakĩrĩrĩria waganu wao, o namo mehia mao ndigacoka kũmaririkana o rĩ o rĩ. Na rĩrĩ, agweta kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ, nĩ gũtua atuire kĩrĩa kĩa mbere gĩkũrũ, nakĩo kĩndũ o kĩrĩa kĩrakũra ona gĩgatuĩka gĩa tene nĩ gĩkirie kũbuĩria o biũ.
Si kimeenda. Hiyo ya zamani zimeondoka. There is a new one now. Bwana asifiwe. So what is he telling us in the new one? Just start from 8 again.
Maana awalaumupo asema, angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya.
Yes.
Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo anasema hili agano jipya sio kama lile lilikuwa pale zamani, sio kama vile walipelekana na mali ya Israeli. Maana pale waliendelea na kukosana na waliendelea na kuanguka mtihani. Bwana asifiwe. So anasema lile agano hili anakuja kutengeneza sio lile. It's a new one, completely different. A different way, a different manner. Ile mimi mwenyewe nikiwa Mungu nimetayarisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Na anasema I will make the house of Israel after those days. Look. Ikiwa Mungu alitazama na akaona hii haiwaki, na hawa watu nimewapenda, nifanye nini? I'm taking back my people to me. Na mimi ndio nitawafanyia hiyo ambayo wameona ni ngumu, niwatimizie, nimalize. Lakini kile nitafanya ili nao wawe tu wamefanya kazi kidogo tu ni hii. Just believing. Kuamini tu. Kumwamini yeye. Amen. Na hiyo ndio imekuwa mzigo kwetu. Believing in him and obeying him. Wewe hutakiwi ufanye kazi kubwa, hutakiwi uende na mambo mengi, hutakiwi upande ushuke, hutakiwi uende utafute right, left and center. Anataka tu uamini ya kwamba ile ilikuwa nzito nimeondoa, sasa kuna ingine mpya, na nataka hivi uniamini. Na ukiamini, yeye akiwa hapa kuhani atakuwa akitembea na wewe na kukuchunga in every way, si kwa adui, si shetani, si magonjwa, si any type of trouble in the world. Do you know, wana wa Mungu, wakati tutakubali kusimama truly kama vile Bwana alitayarisha hili agano, si kwa kazi kubwa ambayo wewe utakuwa umefanya, kwa kuamini bila kucheza. Haleluya. Kuna mwingine ametuambia mtoto akiwa anaumwa anamwambia wewe mami, kusema ni Mungu. Bwana asifiwe.
Yetu. The moment tutachukua authority na power ambayo tulipewa na Mungu na tuanze kutembea nao, tutaanza kuona mabadiliko kwa maisha yetu. Ama hakutupatia nguvu na mamlaka juu ya shetani? Hajatupatia? Haleluya. Wow, nionyeshe kama uko na nguvu na mamlaka. Okay, so wewe hujainua mkono, hauna nguvu na mamlaka. Amen. Pole sana. Na Bishop utamuombea huyu ndio aweze kuelewa na kufunguka, eyes of the understanding. Bwana asifiwe. Because katika hii agano Yesu alisema nini? Hii ndio nawapatia. Ule ambaye atakayeamini, chukueni hii. So all of us here tuko supposed kuwa tunatembelea katika hiyo nguvu na mamlaka. Haijalishi how little you think you are, how useless you look, ama unaonekana uko namna gani, nguvu na mamlaka uko naye. Tukahubiriwa hapa neno Friday I think, ambapo tulikuwa tunaambiwa tukienda kule tunaenda mahali wana wa Israeli waliambiwa kule utaenda uende uangushe hiyo miungu yao. Friday, isn't it? Bwana asifiwe. Uangushe hiyo miungu yao. Utaiangusha kivipi? You have the power, you have the authority. Even where you're working, hata kama anatumia maroho ya uchawi na uganga, sio lazima hata ushinde ukiongea mambo nyingi. Jehova, nimeingia na ufalme wako hapo mahali. Hizo maroho mapepo Baba, nimesema zikuishe. Ingia kama moto. Endelea na job. Itafika wakati watetemeke wakufukuze. Na mahali Sandra alienda, na finally I think she was told to go because of the fire. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. But every time watu walikuwa busy, mara ni hivi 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 magendo. But si ati ni maombi aliomba, si ati ni kitu alisema. But I think hata nilimwambia kama hivyo tu kulikuwa, ai Bwana unaharibu jamani, si ataambiwa na huyu ni nani? Unajua wana vioo vinaonana, na huyu ni nani? Ah, hapana hapana hapana. Huyo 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 muondoe. Ah, hiyo atakubalisha hii kazi iendelee. Amen. Bwana asifiwe. Hata kama ni mahali unafanya biashara, wacha kuogopa surrounding, because wewe ndio umengojewa usimame pale na nguvu na mamlaka zianguke, kazi ya Wakristo isimame. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini ni hii agano ambayo ni yetu, ni lini tutajielewa? Kama ni magonjwa, si tukubaliane na magonjwa. Ni tukumbuke ya kwamba ni kwa mijeredi tuliponywa. Hata kama uchungu itaendelea kwa muda uchungu, sema shetani you're a liar. Mimi hutaniweza, niliponywa miaka 2000 iliyopita. Continue. Hautasema hivyo miezi 2, hiyo jambo utapata ilishaenda na imesahaulika. Unaenda kwa daktari anakuambia ulifanya nini? Kwani ulienda wapi? Mi sioni kama kuna kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because as he said, amesema na ame-expect wewe akiwa kuhani mkuu ambaye alimaliza kazi na akakupatia mamlaka na nguvu na akakwambia sasa enenda. Sasa ameketi anakungoja wewe utembee duniani ukiwa mshindi. Bwana asifiwe. Wewe imagine huyu kuhani ambaye alimaliza kazi. Tumeambiwa alimaliza kwa mijeredi, kwa kupigwa, kwa kila kitu. Kwisha. Si tumeambiwa alimaliza kazi. Amen. Na sasa alienda akaketi pale. Akarudi akatuambia, hebu kuweni mkifanya hivi kwa ukumbusho wangu. Huu ni mwili wangu niliyoutoa kwa ajili yenu. Fanyeni hii kwa ukumbusho wangu. Huu ni mwili wangu. Hii ni damu yangu ambaye nilimwaga. It's a blood of the new and everlasting covenant. Ni damu ya agano jipya. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tunafanya, tunakumbuka. Then tukitoka nje tushasahau, na alituambia tuwe tukifanya ndio hii agano ambayo ni mpya, tusije tukasahau. Amen. So agano hili jipya umewekwa wapi ama imekuambia nini? Because huji Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwekelea mtu mgonjwa mkono unasema huko ti gwakwa ni kwa Yesu. Hona. Haleluya. Si ni yake ndani yako na wewe ndani yake. Haleluya. Waigua kagũrũ gaku ũrauga nĩ guoko kwa Yesu hona. Na nĩ gaku kagũrũ ithe na guoko. Haleluya. Si lazima ushinde ukingoja. Si yeye ndani yako na wewe ndani yake. Katika hii Agano Jipya ambaye amemalizia kazi ameketi. Surely unataka kuniambia atakuwa akishuka, anakuja anafanya kazi tena anarudi pale juu? Alisema it is finished. Akarudi akasema hata kwa shetani milango zake haitawaweza. Na sisi surely, don't you think we disappoint him a lot? Bwana asifiwe. Surely, yeye utuangalia na sasa hawa niwafanyie nini? Na hata rudia ile jambo, alirelease ushindi. Amen. Alirelease ushindi. Tuwe tukitembelea nao duniani. Ni lini tutaushika tutembee nao? Ni lini? We are so busy thinking, reasoning. Tukijaribu kufikiria. Hakutuambia tufikirie. Alisema ni kuamini tu. Kama nimepona nimepona. Kama mimi ni mshindi ni mshindi. Shetani mimi hata niweza. Haguzi kwangu, haguzi watoto wangu, haguzi watu wetu. Amen. Unaenda ukiongea na ukisema it's done, it's finished. Thank you Jesus. We are more than conquerors. Wewe shetani toka hapa. You have no place in this house. Kama hizo unasikia usiku zikikuja kukunyonga nyonga, simama, tangaza. Hapa sina deni yako shetani, kwenda kabisa kuzimu. Saa ingine nilikuwa naambia watu hapa, saa ingine si saa ya kupiga magoti. Sometimes it's time for you to decree. Amen. Si saa yote ni magoti. Leo nichekesha saa ingine ni kwenda bafu, kwenda kabisa. Na uki anachukua blanketi na anajifunikia. Amen. Because sometimes you know attacks come. Amen. Si ati ni rahisi. But si ati kesho atakuja sema, "Oi, mtoke moyo wako kurali na ngoma." Hakuna. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ujaribu. Kuna siku sometime back siku alikuwa akiwaambia kulikuwa kumeatakiwa. Mpaka unapimwa fever wanasema hai, konda hakuna fever kwa low. Si ndio ulikuwa umempima? Haleluya. Na sasa hiyo ameona nje kumepiga pigwa masangoma huko nje puku puku puku. Na ule amekuja nao anajua uso wake alijua ni nani. Hata akawaambia mtashuka. Bwana asifiwe. Finally walipojaribu wakashindwa, alisikia wamesema tufanyeni sasa ya mwisho. Kama haitawezekana, twende kabisa tusije tukarudi. And they went, never to come back again. Hallelujah. Bwana asifiwe. So niache wana wa Bwana. Si ukatafute kanywaji ukunywe ama ulewe ndio ulale. Simama decree, shetani sina ndani yako. Kwenda kuzimu in Jesus name. The moment shetani atajua umejielewa, he will never attack you again. Bwana asifiwe. Labda atakuwa akikuja round, labda kwa nyumba saa hii watoto kazi na hapo ndio uanze kuwa na doubt. Ukisikia mwili ni kama inakuwa kagonjwa kidogo, hamwambie shetani hakuna. Oh, torahutia ile hekalu. Kwenda kuzimu in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Haleluya. Na the moment wana wa Bwana tutaelewa na tutasimama hivyo. Tutakuwa tukisimama hapa mbio mbio kutoa shuhuda zetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nilifurahishwa na Jogona pale. Jogona, how are you? Bwana asifiwe. Jogona alituambia hapa siku nyingine Wednesday ya kwamba hata kuna time alikuwa kwao kuna mambo inaendelea, na akatuambia hapa, alituchekesha. Ati alikemea kitu kilikuwa kidudu kinakujaga kwao. Finally alirudi akakemea, finally kikaenda. Hata alikuwa akisema ati juu alirealize anaweza kukemea, hata alikuwa akiuliza kwani kitakuja lini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. May God bless you, brother Jogona. Bwana asifiwe. Hallelujah. Why? Because amekwisha elewa. He's walking in power and in authority. Because kazi ilifanywa na ikamalizwa na Kristo. High priest is seated on the right hand of Jehovah God, akiangalia wale ambaye alizaa duniani. Wanatembea kivipi? Akiona anaambia daddy look. Daddy, look at that one, daddy. And you know, sometimes I imagine labda wana high five, yeah. Hey, Hallelujah. Bwana asifiwe. So tukumbukeni wana wa Bwana. This is a new covenant. Si ile ya zamani. Hakuna kazi wewe uko supposed kufanya, ni kuamini tu. Amen. Bwana asifiwe. Wacheni tukataane na kushindwa. Wacheni tukataane 2023 na kulemewa tena. Let us be watu wapya huu mwaka. Watu ambao watatembea from glory to glory to glory. From victory to victory to victorious. Amen. Never again. Wacha watu wawe wakikutafuta wewe, wakuwajibishe nyuma yako ili wasaidie. Amen. Lakini si wewe bado you're looking right, left, center. Help, help where? It was done. It's a done deal. Finished. Hallelujah. Hiyo agano ya zamani ndio ilikuwa na hiyo kwenda kusaidia kutafuta help. But hii agano mpya ni wewe ufanye if you believe. Bwana asifiwe. Mwenzako mwambie kama unaamini. Mwambie huyo mwingine kama unaamini, that is. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because kuna wale hawaamini, hata hapa ninaongea, kuna yule ako hivi akiimagine. Na hikio kiroho kilinikuta. Unajua tu nyuma nilisikia koko koko koko. Wewe ndio unaipatia ruhusa na unaifungulia nafasi. But ukionyesha wewe ni nani, zinakwendaga mbio. They know the truth. Shetani anajua. He knows his place. Bwana asifiwe. Na anajua alishindwa, akanyang'anywa funguo. Huyo roho ambaye alimshinda, alimtoa Kristo kutoka kwa wafu, si ako ndani yako? Isn't he the same spirit? Amen. Si huyo huyo alimfufua Kristo ndiye ako ndani yako? Haleluya. Then unataka kuniambia akiwa ndani yako atakuwa amenyamaza, uendelee na kushindwa, uendelee na kugonjeka na kumalizika? Ah, haleluya. Hiyo tukataeni kutoka siku ya leo. Let 2023 be a new year ya ushindi, ya kutembea tukiwa hai zingine za kiroho.